Dada, mbona unaongea mwenyewe?
Ha! Inawezekanaje? Hapana. Hapana.
Baba,
Leo ndio mara yangu ya mwisho kukusaidia.
kunisaidia kivipi baba? Mbona mimi sikuelewi?
Kitufe, kuna nini? Mbona sielewi kinachoendelea hapa?
Sela wangu, ni hapa sielewi kama unavyoona hivi. Yaani usiku tulivyoleta Halima nyumbani hapa, unatoka wewe tu, Halima hali yake kaanza kubadilika, anakohoa na tena anakohoa damu huku analia. Yaani kiufupi huyu alikuwa anapata maumivu, tena maumivu makali. Sasa ilipofika asubuhi ndo kamtulia kama unavyomuona hivi hapa, nahisi amepata usingizi hapa. Nikasema hapa hapa nikupigiwe simu uje tumpeleke hospitali, maana naona hali imechangamka, mimi mwenyewe sielewi. Sielewi Sela wangu.
Kitufe, mimi nafikiri huu ugonjwa ulioamka nao Halima sio kumpeleka hospitali. Nadhani kabisa ni mwendelezo tu wa uchawi wa Flora. Naona anaendelea tu kumtesa yani. Kwa hiyo tukisema kwamba tumbebe, tumpeleke hospitali, tunaweza kumpoteza. Na hata huko hospitali kwenyewe wakishaona hali ya Halima ilivyo hivi, wanaweza wakamchukua wakampeleka kwenye hizo hospitali maalum za vichaa. Na kwa hapa maeneo hapa zipo mbali sana. Kwa hiyo tunaweza tusimuone tena au ikachukua muda mrefu kumuona tena Halima. Siwezi kuendelea kumuona Halima akiteseka, yaani akiwa katika hali hii. Inabidi nifanye hata maamuzi magumu ili kumuokoa.
Sela wangu, maamuzi gani?
Inabidi nizungumze na Tanita ili anipe mkufu niweze kumsaidia Halima arudi kwenye hali yake ya kawaida. Na kama ataendelea na huu msimamo wake, basi hata kumuua nitamuua, ili nichukue ule mkufu na nimsaidie Halima wangu apone.
Ba, we Sela, kuua tena?
Nakuja.
Hali imekuwa tete my customer. Na ndio maana umeona nimejichola hivi. Hii ni ishara tosha ya kuomboleza Ndani ya miaka 15 kwa mara ya kwanza kazi yangu haijaenda sawa.
Yaani kusema ule kweli, yaani mimi ndo nimechoka kabisa roho mpaka nafsi. Yaani sielewi kabisa nafanyaje. Kwa sababu haiwezekani, yaani nimeweka kabisa ameruka kabisa kufa, hajafa. Sijakaa sawa. Namuona tena mwenyewe huyu anakuja. Nikaona tu bora nikimbie nje nilale kilingeni kwako. Yaani nisingeweza kulala mle ndani kwa kitu nilichokiona. Hata ile message niliyokutumia kwamba tuonane kesho asubuhi. Mjakazi wako alivyoongea tu kwamba uko njiani unakuja, nikaamua nije hapa nikusubiri ili tuongee tunafanyaje.
Nakuelewa sana my customer. Yaani kuna wakati mpaka najuta kwa nini nilipokea 15,000 yako. Ngoja nikwambie kitu my customer. Hiyo hela hairudi
He?
kwa sababu sina. Ulivyonipatia tu yote imeenda kuionga. Sasa kwa mambo yenyewe yalivyokuwa magumu, upepo umekuwa umekata sana kwangu. Wateja hawaji, simu haziiti. Kwa maana hiyo Mariam, lazima nikomae. Lazima nikomae. Kwa sababu sina sehemu yote kuipata hela yako. Nitahakikisha huyo mzee lazima atakaa. I swear to God. Hey, mama yangu, Satan.
Kitufe. Hapo nimemuona Tanita hapo.
Wewe, mbona mimi sioni kitu pale?
Na bora iwe hivyo. Maana mimi mwenyewe nishachoka. Nimeacha mambo yangu mengi sana ya kufanya nikifuatilia hili suala. Hakikisha napata ninachokihitaji kwenye ile familia.
Don't worry my customer. Nilishakwambia tayari. Hii kazi naenda kuikamilisha very soon. Na ndio maana nimekwambia kuanzia sasa inabidi niwe serious na kazi yako. Nikwambie tu Mariam, ikifika saa 8 mchana unaenda kupokea habari nzuri kabisa, habari ya kifo cha yule mzee na mtoto wake.
Tanita, nakuomba. Nakuomba sana mamangu, tafadhali. Naomba unisikilize tu walau hata kidogo tu. Naomba usiondoke tena. Nimechoka kukimbia kimbia hivi mamangu. Please naomba unisikilize, sawa? Tanita, naelewa sana sana unajisikia vibaya kutokana na ile kauli niliyozungumza pale. Lakini nikwambie ukweli wa moyo wangu kabisa, yani. Hii inatoka ndani ya moyo wangu nilichokiongea pale. Wala sikuwa namaanisha kitu chochote kile. Yaani ile kauli ilitokana tu na zile hasira kumuona yule binti alivyokuwa akihangaika pale chini, kwa nikajikuta nalopoka hivyo. Yaani nimlizishe na nani? Na yule ndugu yake, lakini sijamaanisha kitu chochote mamangu. Mimi nakupenda. Tanita, nakupenda sana sana tu. Siwezi kukufanyia hivyo. Niamini, wallahi wa billahi nakupenda sana mamangu. Tanita, mimi siwezi kukuua. Na kuahidi hili, yani nakumbuka wapi umenitoa. Na naelewa una malengo gani na mimi. Kwa nini nifanye hivi? Kwa nini nikufanyie hivi? Kwani mimi sipendi kuishi maisha ya furaha? Naona unavyonifanyia naishi kwa furaha. Yote kwa sababu yako wewe. Nakupenda. Niamini Tanita, nakupenda sana, sana tu.
Wala hata usijali mpenzi wangu. Najua unanipenda sana. Kama unavyosema. Unanipenda sana sana sana. Na ndio maana unataka kuniua.
Mkuu, kuna mgeni wako yupo kilingeni.
Wewe mbona nichanganya? Yupo kilingeni au nje ya kilinge?
Yupo kilingeni mkuu na amekaa.
Mariam, itakuwa wazee wangu wamekuja kunitembelea. Hivyo basi naomba ungeenda, alafu tutawasiliana. Lakini ikifika saa 4 mchana kuna habari nzuri tunaenda kuipokea kama tulivyoongea. Unaweza ukaenda. Wewe mbona nichanganya? Unataka kuniambia huyo mzee amefika hadi kwenye kilinge changu na amekaa?
Ndiyo mkuu.
Amewezaje? Wakati mimi kilinge changu nimekifunga na hakuna mtu yoyote anaweza kuingia pale zaidi yangu. Au itakuwa miongoni wa wazee kuja kunitembelea?
Hapana mkuu, sura yake ni ngeni machoni pangu, ila yeye alichosema ni kwamba ulikuwa unamtafuta, kwa hiyo ameona asikusumbue, ni bora ajiete mwenyewe na yupo tayari kwa vita.
Du! Kulaleki. Wewe nishamjua huyo. Huyo mzee Kipala. Na muda sio mrefu hapa tumetoka kumzungumzia. Sasa hivi hapa. Mara hii yupo kilingeni. Kaja sasa atakashughulikia mimi. Na nikicheza vibaya tu hapa atanikwenda kama nini. Nisikilize. Nenda mwambie mzee sijamkuta. Amesafiri mpaka 2027 ndo anarudi. Fanya hivyo chapu chapu bwana.
Amesema atarudi 2027. Na mshahara wangu je?
Mamangu, niongee nini ili uniamini kwamba kile nilichokizungumza pale sikuwa namaanisha? Hebu nielewe basi. Hivi umenikuta kwenye mazingira yapi? Si yalikuwa mazingira magumu yale. Sasa kwa nini niharibu kitu ambacho naona kabisa kwamba natengenezewa njia nzuri ambayo itanifanya mimi niishi maisha yangu yenye furaha kama ambavyo naishi sasa hivi? Eti kwa sababu tu ya mtu mmoja ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano huko kabla. Nilikuwa napambana tu kumsaidia, lakini sio kwa nia ya kuwa naye tena. Na ndio nimejikuta naropoka vitu ambavyo mimi mwenyewe najutia kiukweli. Najutia si kwa nini niliongea ile kauli pale. Lakini unapaswa uniamini. Hiki ninachokizungumza hapa namaanisha kabisa na kinatoka kwenye moyo wangu. Wewe kwa sasa hivi, yani kuanzia sasa hivi na hatima ya maisha yangu yote ipo kwenye mikono yangu. Nakupenda. Nisamehe Tanita. Siwezi kuishi bila wewe. Na kama leo utanisamehe katika hili, na kuahidi wallahi, nikifika nyumbani nitakupikia chakula kizuri kile unachokipenda.
Nyamaza. Kadri unavyozidi kuongea na ninavyozidi kuisikia sauti yako hiyo, unazidi kunipandisha hasira, unanikera. Sasa nisikize kwa umakini. Naona wewe sio mtu tena kwangu kama ulivyokuwa mwanzo, na mapenzi yako hayapo kwangu kama ulivyokuwa ukidai eti unanipenda. Naona bado unampenda sana yule dada. Sawa, mimi nawaacha. Nawaacha muendelee na mapenzi yenu. Nyie mnapendana sana. Acha mimi ni step back. Ila tambua hatujaachana kwa amani. Na kwa kuwa huyo mwanamke wako ndo amesababisha mimi na wewe tumeachana, tambua nimeingia kwenye orodha ya maadui zake. Na hata ikitokea muda wowote kuanzia sasa huyo mwanamke wako amefariki, msihangaike kumsumbua Flora, ni mimi.
ndio nitakuwa nimehusika. Na hilo naenda kulitekeleza muda wowote kuanzia sasa.
Binti yangu, damu yangu, kwa nini machozi yako yanatiririka? Mikono ya uchungu inakufunga. Kiza cha moyo wa mama kijawahi kuwa kizito hivi.